Yes, ebana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Katika Recap na Mando ya leo tunaanzia na story za town of course. Tunajua kwamba Mbosso yuko nchini Marekani na anafanya show yake na yuko katika jiji la Seattle, Washington DC, Marekani. Bwana, leo asubuhi Mbosso ameposti tukio la kusikitisha. Ni baada ya kuposti akiwa amepata ajali ya gari, akiwa amebamizwa pembeni hivi na gari. Lakini baada ya video hiyo akaposti kwamba maumivu kwenye mbavu upande wa kulia, bega na uti wa mgongo, ila niko salama kabisa alhamdulillah. Huu ni ujumbe wa Mbosso na kama unavyoona kwenye video hapo, of course tumuombee Mbosso aweze kuwa salama, huko ni nchi za watu bwana. Amepata ajali na anasema kwamba ajali imekuja kutokea upande wake kabisa. Upande ambao alikuwa amekaa ndo ajali imetokea kule. Tusikize hii video ya Mbosso kidogo hapa.
Yaani sasa hivi kama dakika 3-4 hii gari imetufumua. Imagine imefumua upande ambao mimi ndo nilikuwa nimekaa. Ngoja nikuonyeshe. Yaani sasa
Okay. Perfect.
Baada ya kumsikiza Mbosso na umeona ajali ilivyokuwa, sio mbaya sana, lakini tuseme kwenye kuna vitu vingine inakuwa ni bahati tu. Katika kitu ambacho ameposti Petit Mani wa Kuache, ameposti picha mbili za watoto wake, Baby Taraji ambaye amezaa na Esma Platnumz na mwingine Petit Junior amezaa na mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi, na ameandika kwamba upendo wangu kwenu mkubwa mno, akamtagi Baby Taraji wa Kuache, Petit Junior. Nafurahi mnajua wazazi kumzuia mtoto asimuone baba yao sio dawa, itakuletea shida baadaye. Taraji happy girl, Kiani superboy. Short story. Juzi nilijaribu kupeleka zawadi za mtoto wangu shuleni kwake, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu. Siwezi kumuona mtoto ambaye ni binti yangu Taraji Ahmad. Ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya East Africa Mikocheni. Shule nilitafuta mwenyewe, ila niliacha zawadi pale za Taraji getini kwa mlinzi, lakini kesho yake kupitia mwanangu Yuzo alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka kwa mama mtu, nimezipokea na nimeziweka home, siku atakuja kuziona, story itaendelea. Akaishia hivyo. Amekuja Sudi Brown akasema ila Esma bado ana mahaba na Petit, bado haja move on, ndio maana amemkasirikia mwenzake mpaka leo, au wana gomvi lingine ambalo hatulijui. Hiyo ni kuhusiana na Petit, kwa sababu mama mtu si Esma bwana, Esma Platnumz ndio mama mtu. Of course mimi niliona siku moja kwenye show ya Mario wakati EFM wanaposti zile picha, mwamba alikuwa na comment sana kwenye picha za Harmonize na picha za Alikiba, alafu watu wakawa wanamwasha pale Petit. Alafu kwenye picha ya Diamond sababu alipostiwa jamaa hakucomment chochote. Sasa watu wakawa wanamuuliza, wewe unaposti una comment sana kwenye picha ya Harmonize na Alikiba, lakini picha ya Diamond you comment sehemu ambayo huenda ndio asilimia kubwa ya matunzo ya binti yako yanatoka kwa Diamond. Watu wakawa wanamwasha pale Petit. Sio maneno yangu jamani, sinukuu vibaya.
Watu ndio wakawa sasa, yeye akawa na wajibu pale, watu wanajibizana sana Petit na watu, yani msinipangie, kwani akimtunza binti yangu kuna ubaya gani? Unajua zile. Sasa sijajua labda nini ambacho kinaendelea sana katika hiki, sababu kama mmezana mtu na mmeachana, of course kinachotakiwa kufanyika ni malezi ya mtoto peacefully kabisa, kwa amani, sio ugomvi wala nini. Sasa Petit huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Katika sura nyingine bwana Manara jana aliposti, alhamdulillah, mashallah mashallah, a boy, mke wangu kipenzi amejifungua salama mtoto wa kiume, na sasa ni rasmi nimeruzukiwa mtoto wa nne. Hali ya Mairubi ambaye ndio mtoto wake wa kwanza na mwanetu ni salama salimini. E Mola wetu mwenye enzi, tunakukabidhi wewe mtoto wetu kwa ulinzi wako. Allahu bariki. Asubuhi sasa ya leo El Bugatti Haji Manara ameandika, tumekubaliana kama tulivyopanga awali, tukijaliwa kupata mtoto wa kiume tumpe jina la Ghalib. Ataitwa Ghalib Haji Manara Bugatti Junior. Wakati kiongozi wangu anajulikana kama GSM, mwanangu atajulikana kama GHM. Elewa? Thanks and thanks and thanks again Ruby wangu. Wewe ni mwanamke bora katika wanawake bora niliowahi kuwa nao. Ni vile tu mashomvi uchawi unatupata haraka. Umenipa mtoto mzuri wa kiume, nitake nini tena kwako? Yes, ni Ghalib Bugatti. Of course Mwenyezi Mungu amemjalia Haji Manara amepata mtoto na mmoja wa wake zake ambao alioa ndoa za mitara, wake wawili, mmoja aliachana naye, lakini mwingine ndio huyu amempatia mtoto wa kiume. So Mungu ambariki kama alivyosema, Mwenyezi Mungu amjalie na amemkabidhi kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu amlinde. Jana jioni wakati uzinduzi wa tuzo za wasanii zinazinduliwa pale The Dome Arena pale Masaki jijini Dar es Salaam, wakati Waziri Mohamed Mchengerwa, waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, yuko pale na katibu wake Dr. Abbas Hassan, zilitoka taarifa kutoka Ikulu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba Waziri Mohamed Mchengerwa na katibu wake Dr. Abbas wamehamishwa au wamehamishiwa kwenye Wizara ya Mali Asili, wizara nyingine kabisa ya Mali Asili na Utalii, kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Rais alifanya hivyo, na huku kwenye Utamaduni, Sanaa na Michezo akamleta Balozi Dr. Pindi Chana, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wadau wamekomenti mengi sana kwa sababu Mchengerwa alifanya vitu vingi sana of course, mpaka ilifikia hatua wasanii wameanza kupewa mikopo kupitia chini yake na haikuwahi kutokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho aliweka alama kwa wasanii. Kwa hiyo wasanii najua kwa namna moja ama nyingine wengi wameumia sana, lakini ndio kama alivyokuja Mchengerwa basi ndio ameondoka, na hata amekuja waziri mwingine ambao tunaamini atafanya kazi, kwa sababu kama waziri akifanya vizuri sehemu moja basi anahamishiwa sehemu nyingine pia akafanya vizuri. Hayo ni maamuzi ya rais. Lakini pia baada ya hilo tukio, uzinduzi wa tuzo kufanyika, waandishi wa habari walikutana na waziri wa Maliasili na Utalii kwa sasa ambaye alikuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa, na kumuuliza, je, mlikuwa mnajua hiki kinaenda kutokea na hiki kimekaaje? Ameongea kidogo na waandishi wa habari kumshukuru rais na kuamini kwamba popote anapoenda yeye ni kufanya kazi. Tanzania ni watu zaidi ya milioni 50, kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa kama amekuja waziri mmoja mwingine basi ataendeleza pale alipoacha na yeye anaenda kuendeleza sehemu nyingine. Alikuwa na katibu wake Dr. Abbas ambaye naye amehamishwa kwenye wizara ya Mali Asili na Utalii. Tumsikize kidogo Waziri Mchengerwa.
Hii ingekuwa nyuma, lakini yeye ametoa mwamko, ametoa fedha na wakati wote amekuwa akitusikiliza pale ambapo tulisema wasanii wana hali ngumu, akasema atoe fedha, tukaanza kupatia mikopo. Tumeboresha mambo mengi sana kwa muda mfupi, mapinduzi yalikuwa makubwa, na niwashukuru sana wadau katika sekta hii ambao tumekuwa nao na wao walikuwa tayari kwa mabadiliko. Natambua kwamba wenzangu katika wizara wapo niliowagusa kwa sababu Unapofanya maamuzi magumu, unapotaka kuiboresha sekta au kufanya jambo ambalo la kwenye kuacha alama, lazima utawakanyaga baadhi ya watu. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo, natambua tulifanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wizara yetu inapiga hatua.
Naam.
Na mimi niwashukuru wadau, sekta imepiga hatua sana.
Sawa sawa.
Leo hii mziki wetu umekuwa na thamani, mpira wetu umekuwa na thamani, utamaduni wetu umeboreshwa, na ninaamini kabisa kwamba kazi bado ipo na wale ambao wataendelea kuwepo wataendelea kufanya kazi kubwa.
Yeah.
Na sisi tukio hili limetukuta tukiwa bado katika shughuli hii ya utoaji wa tuzo, hatukuwa na hili wala lile na yakatokea haya.
Yeah. Aha, hii taarifa hamkuwa nayo kabla ya hapa?
Hapana, tukiwa kwenye utoaji wa tuzo ndio tunaona taarifa inatolewa.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tukasema lazima tuendelee na kazi yetu kwa sababu tulikuwa na majukumu toka asubuhi ya mchakato wa kuangalia eneo ambalo tutakwenda kujenga arena ya kisasa itakayokuwa bora kabisa Afrika na pengine hata kidunia, itakuwa miongoni mwa arena kubwa kabisa.
Sawa sawa.
Tunachukua watu karibu 16,000 mpaka 20.
Wakati mnatoa taarifa ya kwamba rasmi sasa mnahama kwenye gani kwako mheshimiwa?
Unapofanya kazi ni lazima utambue kwamba wapo Watanzania zaidi ya milioni 50 ambao wana uwezo kama wako. Kwa hiyo unapopewa majukumu ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Hakuna namna, usikubali kulalamikiwa, ukilalamikiwa nenda kaboreshe. Kwa hiyo sisi tulisema Watanzania hasa kwenye sekta hii wanaisaidia sana serikali. Sekta hii ndio sekta tunaita sekta yenye kuleta utulivu kwa nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania kwenye sekta hii wamefanya kazi kubwa sana kwenye taifa letu. Ni lazima tuwashike mkono. Na sababu yetu kubwa ni hiyo kwamba tulifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Wasaidizi wangu wote kama ambavyo unaona wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaridhia mapinduzi haya kwenye sekta hii ya utamaduni, sanaa na michezo. Na hapa tulipofika tumefika pazuri sana.
Naam.
Sawa, Mheshimiwa Waziri,
Tutazame sasa Wizara ya Utalii ambayo ndio unaelekea hivi sasa. Tayari ni taarifa uko nayo na unakwenda kuhudumu katika eneo hilo ukiwa na katibu wako vile vile. Tutarajie nini pengine kwa anayekutazama huko?
Sasa hayo nadhani tutazungumza baada ya kula kiapo, na kesho tutazungumza
Okay.
na lingine, Mheshimiwa Waziri, kitu gani ambacho utamisi zaidi katika wizara hiyo?
zaidi kuhusu hilo. Kwa kweli wizara hii ni wizara nzuri sana. Kwa wizara moja, wizara ambayo nilipoingia tu mwezi kama huu mwaka jana, niliwaambia wadau sekta hii ni kubwa sana. Sekta hii ina mchango mkubwa kwenye taifa letu. Na nikawaambia kwamba hatutakuwa na jambo dogo. Kila jambo litakuwa na umuhimu wake katika wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo. Nitamiss kila mmoja. Wasanii nimekuwa nao kwa karibu sana. Pengine na hata wao wanaweza wakakiri kwamba hawajawahi kuwa na mtu ambaye amekuwa nao karibu kama ambao mimi nimekuwa nao.
Sawa, kwa umbo la
Nyakati zote niliwasikiliza pale ambapo walikuwa na changamoto tuliwasikiliza na wasaidizi wangu waliweza kuzitatua. Kwa hiyo nitawamisi sana. Sekta hii ni sekta nzuri sana. Na mimi naipenda sana. Na ndio maana nikamwambia katibu mkuu wasite kunialika kwenye shughuli hasa hizi za usiku, zinapendeza sana.
Yes bana, baada ya kumsikiza Waziri Mohamed Mchengerwa, hiyo ndo leo ilikuwa ni recap na Mando ya leo, na tumepata dondoo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kutokea. Mimi ni Mando kutoka hapa Recap na Mando, nyuma ya kamera ni Samir na of course ndo anasababisha kila kitu. Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza na aendelee kutulinda sote. Asante. I think we're done.